Bwana Diamond Platnumz ameweza kumwomba msamaha mke wake ambaye ni bibi Zuhura, na hii ni baada ya picha nyingi kuweza kusambaa ikimuonesha bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwa na mwanamke mwingine, jambo ambalo limemfanya hata Zuchu aweze kujisikia vibaya, na ameweza kuongea mengi zaidi kwenye hilo, na ameweza kuzungumza mengi akisema kwamba kiukweli nashindwa kabisa kuweza kuelewa ni namna gani maisha yanavyobadilika. Unamheshimu mtu vizuri, lakini kitu ambacho anachokufanyia si kitu kizuri, ila ninaamini kwenye hili Mungu atasimama upande wangu na atanihakikishia furaha yangu inabaki kuwa pale pale. Sitaki kuamini na wala sitaki kujua hiki ambacho ninachokiona ni cha kweli. Nimekuwa nikisikia tu maneno kwamba mume wangu ana mwanamke mwingine, lakini leo hii nimejaribu kuweza kujionea. Lakini baada ya yoyote tulienda kuona Zuchu pia hakuweza kuachia hapo, aliweza kuzungumza pia akisema kwamba nimemheshimu Diamond Platnumz kwa miaka mingi sana, lakini leo hii ameweza kunivunjia heshima, wacha na mimi niweze kuivunja heshima hiyo ambayo aliyoivunja. Sasa kwa hiki ambacho alichoweza kukisema bibi Zuchu, Diamond Platnumz ameweza kuchukua nafasi hiyo ya yeye kuweza kukaa chini na kuweza kumwomba msamaha Zuchu kwa makosa ambayo aliweza kuyatenda, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi na kusema kwamba ina maana anaomba msamaha akishaona mambo hayako sawa. Zuchu anatakiwa kuweza kujifunza hapa kwamba mwanaume ambaye aliyokuwa naye ni mwanaume wa maslahi tu na hamjali kwa namna yoyote ile. Lakini licha ya yote, mashabiki wao kama wao walimchana Diamond Platnumz na kumwambia, yani ukimwacha Zuchu hautopata mwanamke tena mzuri kama Zuchu, hivyo ya kupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kwa upande wako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatamani kuweza kuona mke wako akipitia mateso wakati wewe mwenyewe upo. Ifike kipindi huyu mwanamke muonee hata huruma, kwa sababu amekuwa akipitia changamoto nyingi sana juu yako, na kisha unatamani kuweza kuona wanawake wengine wakimdharau mke wako. Hili jambo si jambo jema, ya kupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika maisha yako, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anachokiamini na kila mtu anatamani kuweza kuona akifika mbali sana katika maisha yake. Hivyo kwenye hiki unatakiwa kuweza kusimama imara, kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwani hiki ambacho kilichoweza kutendeka ni udhalilishaji kwa Zuchu, na pia hata Zuchu atakuwa amejisikia vibaya kwenye hili. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kupamba moto kwenye hili, kwa sababu Zuchu aliweza kung'aka juu ya haya ambayo yaliweza kutokea, lakini tumeweza kuona wengi wao waliweza kumsihi na kumwambia kwamba sisi mashabiki zako tupo, tutapambana kuweza kuhakikisha unapata haki zako za msingi ambazo zinazostahili kutoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sisi tumeshachoshwa na vituko vyake.